Moja kwa moja ni kutoka eneo hili la Horombo ambalo limetajwa kuwa ndio kituo cha pili katika mnyororo mzima wa vituo vyote vya kuelekea kilele cha mlima Kilimanjaro kwa maana ya Uhuru Peak, pamoja na maboresho ya miundombinu mingine katika eneo hili la njia nzima ya kuelekea kilele cha mlima Kilimanjaro kwa maana ya Uhuru Peak. Miongoni mwa maeneo ambayo yameboreshwa vizuri ni sehemu za kulala, na kama ukitizama hapa, nipo mbele kabisa ya moja ya makazi ambayo wapanda mlima wote na wanaoshuka wanapofika hapa Horombo kupata sehemu yao kwa ajili ya kulala na kupumzika, lakini na kufanya baadhi ya mambo yao binafsi. Napata room.
Ya room nishapata.
Ehe, unazungumziaje? Kwa sababu hapa ni kama tuko kwenye hoteli za kitalii.
Na ya kiukweli mazingira mazuri, room nzuri, na kilicho nifurahisha zaidi ni kwamba umeme upo, internet ipo, kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya kazi na tunasahau matatizo yote ya huko tulikotoka. Faraja ya walioko huko ni kuona kwamba mtu wetu kafika, maanake kwamba sasa unapoenda kujipumzisha ndani ya room unahakikisha kile ambacho watu wanatakiwa kukipata wamehakikisha wamekipata.
Isitoshe kuna umeme, pia kuna internet. Kwa hiyo kuanzia huko nilipotoka, sio makokoto manini, shida zote nishazisahau. Kwa hiyo kinachobakia hapa ni kufanya kazi tu na kuzituma. Yeah.
Heko kwa Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA likiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Jenerali mstaafu Waitara kuhakikisha kupanda mlima kunakuwa sio adhabu, kunakuwa ni sehemu ya kufurahi, lakini inakuwa sehemu ya experience.
Wale wapanda mlima wa siku nyingi wanajua hali ilivyokuwa na hali ilivyo sasa hivi, hasa njia hii ya Marangu ni mabadiliko makubwa sana. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kupanda mlima huu, wanaweza wasithamini haya mabadiliko. Nadhani Balozi Mlima utakubaliana na mimi, wataona kama ni jambo la kawaida. Ilikuwa ni shida. Nilikuwa nakataa watu wasifikirie kwamba kupanda mlima ni mateso. Ni sehemu ya adventure, ni sehemu ya kutangaza mlima wetu. Tumeboresha mambo mengi sana, malazi tumeboresha, vyoo tumeboresha, mambo ya chakula, mawasiliano. Sasa hivi mnaweza mkawasiliana mkiwa huko kasoro mnapokwenda mbali zaidi.
Tumeongeza kwanza sehemu za kulala, tumeboresha, tumeweka miundombinu kama maji ya moto, lakini tumeweka vile vile kwa kushirikiana na Wizara ya Mawasiliano Wi-Fi, fiber imefika mpaka hapa na kuna Wi-Fi nzuri kabisa kwa nyinyi wanahabari mnaweza mkaenda live mkitaka kwenda.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni maboresho na tunaendelea. Ukiangalia hapo utaona kwamba kuna tunaendelea kujenga. Kwa hiyo sasa hivi tuna bajeti kabisa ya kuendelea kujenga, lakini kati ya vitu ambavyo tumefanya vile vile ni kuongeza helipads, kujenga sehemu za kutoa helikopta takriban 5 mpya katika kuanzia hapa kwenda juu, hizo kwa ajili ya uokozi. Kama inatokea labda mtu amepata mushkeli kidogo anaokolewa, au wengine lengo lao lilikuwa ni kupanda, akishapanda sasa kushuka anaweza akapata change helicopter kidogo.
Sisi kama Zara tumejipanga, vijana wapo, medical team ipo, helicopter ipo, kwa hiyo tuko tayari.
Na wewe unaenda safari?
Mimi safari siendi, nilishakwenda siku nyingi. Niko kwa ajili ya kuwakaribisha kurudi Kilimanjaro.
Ni mkurugenzi wa Zara Tours, kampuni ambayo imejipambanua kufanya maandalizi ya kitaalamu na kiweledi kabisa kuhakikisha timu zote ambazo zinakatiza hapa hususan njia hii ya Marangu kuelekea kilele cha mlima huu Kilimanjaro kwa maana ya Uhuru Peak inafika salama na ikiwa na mahitaji yote yale muhimu.
Kilimed wako tayari, tumeshirikiana nao pamoja, wako standby kwa ajili ya lolote linalotokea. Medical doctors wako kule kwenye camps, kila camp anakuwa na medical doctors na helicopter pia iko tayari, pakitokea jambo lolote wako tayari kuwachukua.
Ni helikopta ambayo ni special kabisa kwa ajili ya kufanya uokoaji wa mtu yoyote atakayepata shida katika hifadhi yetu ya Mlima Kilimanjaro. Ni helikopta ambayo inafanya kazi pamoja na madaktari ambao ni madaktari bingwa wa maradhi ya mlima na inafanya kazi na kampuni ya Kilimed Air Aviation Company ambayo iko Moshi na ina kliniki zake na ni kliniki special kwa ajili ya kutibu wageni na wafanyakazi wa mlima. Tukisema wafanyakazi wa mlima ni tunatoa huduma free kabisa kwa Watanzania wenzetu ambao ni porters, wapagazi au wagumu, lakini na tour guides wote tunahudumia bure kabisa na ndani ya hifadhi na tunapowatoa ndani ya hifadhi. Kwa hiyo tunataka kuambia Watanzania kwamba mlima wetu uko salama and twendeni kileleni, wasiogope, twende kileleni kupanda mlima na mlima wetu uko salama kabisa.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.